Hujambo na karibu kwenye habari za Muthoni Media. Gladys Shollei, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu, ndiye sasa naibu spika wa bunge la 13. Gladys alimshinda mpinzani wake mbunge Farah Maalim kwa kupata kura 198 huku Farah Maalim akipata kura 139. Hivyo basi Shollei atakuwa naibu wake Moses Wetangula ambaye alichaguliwa kama spika katika bunge hilo. Kwa upande wa seneti, aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi aliweza kuchaguliwa kama spika wa bunge la seneti bila upinzani wowote. Bwana Kingi alikiwania kiti hicho baada ya mpinzani wake na kiongozi wa Wiper Bwana Stephen Kalonzo Musyoka kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kupitia kwa barua aliyomwandikia karani wa seneti Jeremiah Nyegenge. Hadi kufikia sasa kujiondoa kwake Kalonzo hakujaeleweka kwani ni siku chache tu baada ya kujisajilisha kwake. Ni hayo tu kutoka meza ya Muthoni Media. Kusapoti channel hii, tafadhali bonyeza subscribe. Wakati mwema.